Kwamba Mungu atakapokuja kunisaidia anipe kwa mfano vyombo vikubwa vya muziki ambavyo nitakuwa na vyombo vinakuwa na gari lake na system nzima ya muziki ambao natamani nihubiri kote kote, kila mahali niende nikieleza habari za huyu Yesu, kwa sababu mahali aliponitoa natamani kila mmoja nimfikishie habari njema za ufalme, na siwezi kufikisha kama hajanipa hizo zana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho natamani kwenye maisha yangu kwamba niweze kupata.
Mm.
Kwa mtu ambaye anajisikia kuja huku Mara, Tanzania, Bunda au za Musoma, aidha Tarime au Serengeti, wilaya zote ambazo zimetuzunguka.
Mm. Mm.
Cha kwanza kwa kweli, kama ana wito ndani, tunamkaribisha tu aje. Kama ana wito aje asimame na afanye kazi ya Mungu kwa usahihi. Na Mara ni eneo ambalo ni nzuri sana la kufanya kazi ya Mungu na watu wana mwitikio wa neno la Mungu. Kwa hiyo asikate tamaa, aje akiwa ameamua na akijua kwamba ameitwa na Mungu kuja kutumika, atafanya kazi vizuri, kwa sababu wako watumishi wa Mungu wakubwa, na sisi ndio maana tuko hapa Bunda, tuko Mara tukitumika, tunamwona Mungu akitusaidia. Kwa hiyo wasikatishwe tamaa kwamba labda Mara ni mbaya, kwamba ni watu wakatili.
Mm.
Ni watu wazuri, ni watu wana upendo, ni watu wana ukarimu kwa watu na wanapenda wageni. Kwa hiyo tunawakaribisha hao ambao wanajisikia kuja hapa Mara, waje tu wafanye kazi ya Mungu, na shamba la Bwana ni kubwa, watenda kazi ndio wachache. Kwa hiyo tunawakaribisha. Kiukweli, yeyote ambaye anatuangalia tunamshauri kwamba azidi kuwa mvumilivu katika kufanya kazi ya Bwana.
Mm.
Na pia kingine ni kwamba tuendelee kumtegemea Mungu na kumtumainia Mungu. Yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo na pia jambo lingine ambalo ningependa kushauri kwamba tumpe Mungu nafasi ya kwanza ili tuone matendo yake makuu na uzuri wake. Tumpe yeye nafasi ya kwanza Mungu wetu. Watu wengi wamempa Mungu nafasi ya pili, na ndio maana wanashindwa kuona mafanikio katika maisha yao ya kiroho.
Mm.
Kwa hiyo wampe Mungu nafasi, tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Na kitu kingine ni ambacho ningependa kuomba ni kwamba popote pale unaponisikiliza, kiukweli tunahitaji support. Wale ambao wanawiwa kufanya kazi ya Mungu, tunahitaji support kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaenda. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ningependa kusema, na watu wote tutamani kufanya kazi ya Mungu, na wewe ambaye Mungu amekubariki unaweza kusapoti kazi ya Mungu, unaweza ukaisapoti kazi ya Mungu kwa mali zako, kwa vitu vyako, jinsi unavyoweza, ili kusudi tu kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Usiogope, kwa sababu kadri unavyozidi kusapoti kazi ya Mungu ndivyo Mungu anavyozidi kukubariki katika maisha yako. Kwa hiyo naombeni mtumikie Mungu, na kumtumikia Mungu kuna faida kubwa.